Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Mwana michezo langu jina Cosma Constantino, ukipenda unite Sports Lady. Mbele yangu unaliona ni gari la wana Simba wekundu wa Msimbazi, lakini wao wanajiita Magomeni Mikumi. Hapa tuko tawini, safari yao kubwa kabisa kuelekea kule Ruangwa. Ni mchezo wao utakaenda kupigwa kule dhidi ya Namungo Simba Sports Club. Hawa ni mashabiki kindakindaki, wao wanasema haijaisha mpaka iishe. Lakini niko na dada mrembo hapa, nitapiga naye stori mbili tatu, na yeye ni mmojawapo wa kati ya hawa ambao watakaanzia safari hapa Magomeni Mikumi. Anatuambia lipi zaidi. Kaa hapa Samio Love TV, tumsikilize dada yetu mpendwa hapa. Mambo vipi?
Poa. Kwema.
Jamani mrembo.
Asante.
Sema Mungu nani uzuri unachangia.
Ah, hapana. Tunasemaga sisi Waislamu tunasema alhamdulillah.
Okay, sawa vipi lakini mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Salama kabisa. Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Maisha na Simba yanasemaje?
Maisha na Simba hivyo hivyo tunaenda nayo. Mazuri, mabaya, yote tunayapokea kwa sababu Simba ni ya kwetu sisi.
Bwana, mimi nianze na hongera kwanza kwa kuchukua kombe kule visiwani Zanzibar.
Asante, nashukuru sana. Na
kubwa zaidi bwana dadangu, leo safari yako kuelekea kule Ruangwa. Hebu tuambie wewe umejipangaje, lakini pia mbali na Simba Sports Club matokeo yake hayajao kwenye msimamo mzuri hasa kwenye NBC Premier League, tukiachana na hii iliyotoka kuchukua kombe la Muungano. Komenti yako dada.
Okay, tunasema haiishi mpaka iishe. Ehe, kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu hapa tulipo, lakini na mbio za ubingwa bado tunazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia tuna wachezaji, japo Benchikha kaondoka, lakini haiwezi kutuathiri wala kitu gani, lakini wako makocha wengine watashika usukani, jahazi litaendelea kama kawaida.
Juma Mgunda.
Yes, Juma Mgunda na Matola. Kwa maana hiyo sisi tunasema wachezaji namba 12 tuko nyuma yao. Hatuwezi kuitenga timu yetu kwa sababu ya matokeo. Kuna furaha, kuna huzuni, zote tunaenda nazo.
Dada, umesema haijaisha mpaka ishe, sije kaenda kuishia kule Ruangwa.
Hapana, haiwezi kuishia Ruangwa kwa sababu wao wanacheza na sisi tunacheza. Sisi tumejiandaa na wao wamejiandaa. Yote kwa yote tunasaka pointi 3, maisha yaendelee, tunazidi kusogelea ubingwa kwa uwezo wa Mungu.
Tutegemee dada nini kutoka kwa Juma Mgunda? Maana tushazoea mfumo wa kocha Benchikha umekuwa sasa kama ni ule ule, wachezaji wale wale. Wewe unavyomfahamu kocha Juma Mgunda chini msaidizi wake pale Matola, unadhani kitu gani kitaenda kubadilika pale kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi na jinsi ninavyomfahamu Juma Mgunda, mambo yatakuwa mazuri. Yule ni kocha mzuri, kila kocha ana mbinu zake. Kwa maana hiyo na Mgunda ameondoka Benchikha alikuwa ana mbinu zake. Na Matola nani Mgunda pia, Juma Mgunda pia ana mbinu zake. Ni kocha mzuri na kwa uwezo wa Mungu hakika atatufikisha pale tunapopataka sisi.
Pengine imekuwa kama ni kawaida sasa, kila kocha akiondoka anarudishwa Mgunda. Mgunda sasa wewe huoni kama anaweza kufiti pale kuwa sasa kocha mkuu tu mwajiriwa moja kwa moja?
Anaweza kwa sababu ni kocha mzuri, pia ana CV nzuri, na hata nyuma tuko naye tulikuwa tunamuona jinsi tunavyokwenda naye vizuri. Kwa hiyo ni kocha mzuri, wala hawezi kutuangusha na kazi yake ni nzuri, inajulikana. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba benchi nani Juma Mgunda yuko vipi. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa kuwaombea dua wachezaji wetu wawe salama, waamke vizuri na tuweze kusaka hizo pointi 3. Na pia tunaombea kwa Mungu benchi letu la ufundi, Mwenyezi Mungu aweze kuwaongoza vizuri ili tuweze kufanikiwa kupata pointi 3.
Baada ya kupoteza mchezo wa dabi bwana, nilikutana na shabiki mmoja wa Simba Sports Club kindakindaki. Alisema yeye kati ya mashabiki wote nilisikia maoni yake, hatuna kocha. Benchikha tuachie timu yetu, tunamtaka Mgunda. Mgunda angekuwepo Simba ingefika mpaka nusu fainali. Ni kweli?
Kila mwana Simba mwenyewe ana maoni yake mwenyewe jinsi anavyoona. Lakini kama mwana michezo huwezi kusema kwamba fulani hajui, kwa sababu ile ni kazi yake na huwezi kuingilia CV ya mtu. Kwa maana hiyo Mgunda yeye kafanya nani, Benchikha kafanya yake, alipoishia ndipo hapo alipoishia. Basi Juma Mgunda yupo naye ataendelea pale alipoishia Benchikha, maisha yakaendelea na bado ubingwa upo, hatujakata tamaa. Aishi mpaka aishe.
Lakini dada bwana, kweli hii haijaisha mpaka ishe na kuona. Lakini hebu turudi kwanza, nikurudishe nyuma kidogo. Tukimtazama Juma Mgunda ndiye aliyefanikisha kuipeleka Simba robo finali.
Tena kwa kiwango kikubwa, sio hii ambayo imepita mwaka huu hii ya patupatu. Ilikuwa ni ya Robertinho eh?
Eh, kwa Robertinho.
Mkamrudisha. Kulikuwa kuna haja tena kumsajili kocha mwingine na ingali Juma Mgunda anakuja vizuri?
Hapana,
Au ni kwamba bado tutarudi kwenye CV inabidi akasome?
Hapana, hapana, sio kama inabidi akasome. Yaani ni kwamba hivi unajaribu huku na huku. Kwa hiyo unajaribu huku umepata hichi, kwa hiyo unatafuta kingine tena. Wenda labda tutapata mafanikio makubwa zaidi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mtu utatamani kwamba ufanye hebu ngoja labda tupate kocha fulani hivi labda wa mbele huku ambaye tunaangalia nani jinsi anazofanya. Kwa maana tunasema labda tunaweza kumchukua huyu, huenda anaweza akatusaidia pia tukafika nchi ya ahadi ile tunayotaka. Kubwa yetu sisi tucheze klabu bingwa, tucheze tu, yani tu ehe, tucheze fainali ya klabu bingwa. Hiyo ndo nani yetu kubwa sana. Lakini Benchikha aminini amekuja ameshindwa, basi ngoja turudi kwa huyu wa kwetu sisi wa siku zote.
Mnajaribu dada, robo pale pale, yani kila mkijaribu mbio zimefika pale na makocha tofauti, na kila mkielekea kwenye usajili sasa, kama sasa tunaona dirisha kubwa ndo tunalikimbizia kimbizia hivi, kocha kaondoka, mtakuja tena mtatuambia tulisajili bila kocha.
Ah, hapana.
Muone kama mnarudi kule kule itakuwa ni ngumu sana.
Ah, hapana, uongozi wenyewe unajua unachokifanya. Sio kwamba wanakurupuka tu, wenyewe wanajua wanachokifanya. Kwa mfano kama akikuondokea huyu basi atakuja mwingine anayeweza kufaa zaidi. Kwa hiyo wenyewe pia viongozi wanajua hata kama kocha ameondoka, kwa hiyo wao wanaiona timu jinsi ilivyo, wao wanajua uhitaji wa wachezaji gani, mchezaji gani, mchezaji gani. Kwa maana watashirikiana na makocha waliokuwepo, tutapata wachezaji wa kuongeza pale tu, kwenye mapungufu. Kwa hiyo sisi hilo halitupi shida kwetu sisi. Mgunda kocha mzuri, Matola kocha mzuri, hata alioondoka huyu ni kocha mzuri, lakini huwezi kujua kikuondoka Na wewe sasa huwezi kufahamu.
Alipofeli sasa. Si unajua mpaka sasa alipofeli au ndo tubaki kwamba ameenda kuuguza?
Si tu ndio hivyo jinsi ilivyo kwamba kenda kauguza mkewe, basi hilo ndio lilokuwepo, hilo hatuna jingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo watakuwepo hawa pia tutakwenda nao, si tutakaletea yote tutakwenda naye huyo huyo. Si kikubwa tupate furaha tu hivyo tu.
Bwana, tuambie basi safari yako itakuwaje leo mnaelekea kule Ruangwa?
Ah, safari yangu mimi itakuwa nzuri. Kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, tutakwenda Chamanzi kuwashangilia dada zetu. Tukitoka pale, Mungu akijalia, basi tutaanza safari yetu ya kwenda nanili Ruangwa kwa ajili ya kwenda kusaka pointi 3 kwa Namungo. Naziona bado zipo, haiishi mpaka iishi, na wala hatukati tamaa. Potelea bondeni, awe ana pointi 7, ana pointi ngapi, si hiyo, wala hata hatuumizi kichwa. Sisi tunaangalia hichi tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu huwezi kujua mbeleni, bado nafasi ipo na bado tunaisaka. Huwezi kusema kwamba eti mtani kwa sababu katunini pointi ngapi sijui 7 mbele kwamba ndo ukate tamaa. Kwanza dhambi kukata tamaa, tushaambiwa. Dini yoyote inakwambia mwanadamu kama bado uko unapumua, kukata tamaa ni dhambi. Kwa maana bado tunayo, wao watangulie na wewe tutafika inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Wape salamu kule Ruangwa.
Mimi bwana nawapa salamu Namungo kwamba sisi tunakuja, wao watacheza na sisi tutacheza. Mwisho wa siku mpira dakika 90 tunawafahamu vizuri kwa sababu wao wazuri na sisi pia wazuri. Wao wamejiandaa na sisi pia tumejiandaa. Kikubwa kuombea Mungu timu yetu, wachezaji wetu waamke salama, benchi la ufundi liwe salama ili tuweze kufanikiwa kile tunachokifuata Ruangwa.
Okay, sawa. Mimi nikutakia kila laheri, safari njema.
Haya, asante, nashukuru sana na wewe pia. Okay.
Bwana, hii ni Samio Love TV. Huyu ni mrembo wa Simba Sports Club. Yeye anasema haijaisha mpaka ishe safari yao na mguu wake sasa ataenda Chamanzi, lakini kutoka Chamanzi wataelekea kule Ruangwa kwenda kucheza na Namungo ambapo game itaenda kupigwa kule dhidi ya Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.